Kama ICC hii leo imetoa onyo kali kwa wale watakaofichua majina ya mashahidi wanaotoa ushuhuda wao mbele ya mahakama hiyo.
Kikao cha leo asubuhi kilikatizwa huku mahakama hiyo ikizungumzia swala la usalama wa mashahidi kufuatia taarifa za mitandao hapa nchini za kufichua jina la shahidi wa kwanza aliyeelezea kile kisa cha kuteketezwa kwa kanisa la Kiambaa.
Ni siku ambayo pia kikao cha ICC kilizungumzia hatua ya bunge la kitaifa na lile la seneti kupitisha hoja ya kujiondoa kutoka mkataba wa Roma.
Ndio taarifa zetu kuu tulizokuandalia kutoka jijini The Hague na hata hapa nchini, lakini kwanza tupate vidokezo.
Any revelation of the identity of a witness whose identity has been protected by this court amounts to an offense in this court.
Wale watakaofichua na kutaja majina ya mashahidi wa ICC watakabiliwa vilivyo, mahakama hiyo yaonya.
Wakaanza kunipigia simu ati "We just saw your photo," ati wanasema you are one of the witnesses. Nikamwambia no.
Mwanamke aliyedaiwa kuwa shahidi huko ICC akana madai hayo huku akihofia maisha yake.
Ni dhulma au ni sera za shule? Wanafunzi wa shule moja ya Chogoria wafumaniwa wakitumishwa kwa kubebeshwa magogo.
Na michezoni, James Nandwa azinduliwa kama kocha wa FC Leopards huku akiomba subra kwa wanaingwe.
Naam, shukran sana studio. Mtazamaji, kulingana na mpangilio uliokuwa umetolewa jana ni kwamba vikao vya leo vingefanyika kwanza kwa kujadili athari za Kenya kujiondoa kutoka mkataba wa Roma katika kesi hii, lakini mpangilio huo ukageuka baada ya upande wa kiongozi wa mashtaka kusema kwamba walikuwa na hoja ambazo walitaka zijadiliwe faraghani. Na tangu wakati huo hadi mwendo wa saa 8 saa za Uholanzi, vikao vikaendeshwa faraghani. Na alipozungumza adhuhuri ya leo, Jaji Chile Eboe-Osuji akaanza kwa kutoa onyo kali kuambatana na wale ambao wanawatishia au kuingilia kwa vyovyote vile ushahidi unaotolewa katika kesi hii.
The International Criminal Court is now in session.
Mara ya kwanza hoja kuhusu vitisho kwa mashahidi ilipoletwa mbele ya mahakama,
It is not this chamber's responsibility to either investigate witness interference.
ndio ulikuwa msimamo wa majaji hawa wa Trial Chamber 5A, lakini uzito wa swala hili umevutia sikio lao na kualika msimamo mpya.
Such conducts will be investigated and the culprits will be prosecuted.
Hazikuzidi dakika 5 baada ya vikao vya leo kuanza, kabla ya Jaji Chile Eboe-Osuji kuamrisha kutimizwa kwa ombi la upande wa kiongozi wa mashtaka la kutoa hoja zao kuhusiana na usalama wa mashahidi faraghani. Na tokea wakati huo hadi mwendo wa saa 8 saa za Uholanzi, vikao vikaendeshwa faraghani. Na alipopasua mbarika adhuhuri ya leo,
Conducts such as those may also amount to contempt of court under customary international law or general principles of law recognized by civilized nations.
Jaji Chile Eboe-Osuji akatoa onyo kali kwa yeyote atakayehujumu kwa vyovyote vile shughuli inayoendelea wala kuingilia kwa vyovyote vile upande wa mashahidi.
Any revelation of the identity of a witness whose identity has been protected by this court amounts to an offense in this court.
Kifungu cha 70 kipengee cha kwanza cha mkataba wa Roma kimenakili kwamba yeyote atakayempotosha shahidi, kumhonga shahidi, kuingilia mchakato wa utoaji ushahidi, kuharibu ushahidi, kumhujumu shahidi au kuingilia kwa vyovyote vile shughuli hii na kisha kupatikana na hatia, kipengee cha 3 kinasema atapokea kifungo kisichopungua miaka 5 gerezani, kutozwa faini au yote mawili.
The chamber therefore reminds everyone inside the courtroom, in the public gallery, in Kenya, And anywhere in the world to do nothing that would reveal or attempt to reveal the identity of a protected witness.
Punde baada ya kutoa ushahidi wake jana, picha na maelezo yaliyohusishwa na shahidi huyu yalisambazwa kwenye mtandao wa jamii, na hivyo inakisiwa kuwa hili ndio limevutia mwingilio huu wa majaji.
Members of the press, bloggers, social media members or participants, and their web hosts are particularly called upon to desist from doing anything that would reveal or attempt to reveal the identity of protected witnesses.
Ieleweke pia kwamba katika mchakato huu majaji wanaweza kuamrisha vikao kufanyika faraghani iwapo watahisi kuwa ushahidi utakaotolewa ni hatari au iwapo huenda ushahidi wenyewe ukahatarisha maisha ya shahidi.
If the judges decide that the witness needs to be protected, everyone that participates in the proceedings has to respect that decision.
Haijulikani iwapo vikao vitakuwa wazi kwa umma shahidi huyu atakapoendelea kuhojiwa au hata wakati mashahidi wengine watakapofika. Hili litaamuliwa tu na majaji kulingana na uzito wa ushahidi utakaotolewa. Na mtazamaji, ahadi yangu kwako ni kwamba nitazidi kufuatilia kwa umakinifu yote yanayoendelea katika mahakama hii na kukuletea taarifa pindi zinapochipuka. Lakini kwa sasa namwalika mwenzangu Ali Manzu ambaye pia ametuandalia taarifa inayohusia mashahidi. Ali Manzu, zamu ni yako.
Baada ya kudhalilishwa kiakili kupitia shutuma na hujuma za jamii ya Wakenya wanaowasiliana kupitia mitandao ya kijamii kama vile Twitter na Facebook, KTN leo hatimaye ilifaulu kumpata Rehab Muthoni, mwanamke anayedaiwa kuwa shahidi nambari 336 anayeendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama ya ICC. Yeye ni mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 27 kutoka sehemu ya Burnt Forest ambaye sasa anasema maisha yake yamo hatarini.
I want to record the statement. To be frank, I don't know anything about the ICC cases, but I'm a victim. I was affected. I'm one of the IDPs.
Muthoni alisema alipata kujua picha yake inatumiwa kama shahidi hapo jana kupitia marafiki waliompigia simu, jambo ambalo lilimshtua zaidi.
I was shocked. I didn't know that it's something serious until jioni, mpaka watu ndo wakaanza kunipigia simu, friends from all over the country, my family members wakaanza kunipigia simu ati we just saw your photo, ati wanasema you are one of the witnesses. Nikamwambia no.
Rehab Muthoni alituhadithia kuwa hajawahi kupeana ushahidi wa aina yoyote katika asasi za kisheria. Wakithibitisha hayo, polisi mjini Eldoret wamesema kuwa taarifa ya Rehab imetumwa kwa mamlaka husika na kuangazia swala la utovu wa nidhamu katika matumizi ya mitandao.
Nobody would have been a witness in such case at The Hague, as you are putting it, and be here today. So you control that rumor and get to know that we are investigating. And should there be anything which is positive to that, we'll let you know. But you can be sure that she's not the one.
Tukio hili linapiga jeki wito wa taasisi za kiusalama kuwa chonjo zaidi kukabiliana na porojo katika mitandao ya kijamii, hasa zinapohusiana na kesi ya Kenya zinazoendelea katika mahakama ya ICC. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.